Na baadaye nikawataka mawaziri wawili wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini na waziri wa fedha na taasisi zao wakae walifanyie kazi. Tunatarajia kupokea maoni ya kamati tuliyoiunda tarehe 29 kesho kutwa, na baada ya hapo tutajulisha umma tunakwendaje kwenye hili.
Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba serikali yapunguza tozo ya miamala ya simu kwa asilimia 30. Tarehe 19 Julai 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza waheshimiwa mawaziri akiwemo Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Dr. Faustinendugulile kupitia upya tozo za miamala ya simu baada ya kusikia kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Katika kutekeleza maelekezo hayo, leo tarehe 31 Agosti 2021, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametia saini marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo za miamala hiyo kwa asilimia 30. Aidha, serikali imefanya majadiliano na watoa huduma za simu ambao nao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi kwa tangazo la serikali kesho tarehe 1 Septemba 2021. Serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi, kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati wa tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la Bajeti la mwaka 2021-2022. Imani ya serikali ni kwamba wananchi wataunga mkono uamuzi huu, kwani tozo hizo zimeanza kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, ikiwemo kiasi cha shilingi bilioni 48.4 zilizokusanywa hivi karibuni ambazo zimeelekezwa katika kujenga vituo vya afya 150 na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Hii ndiyo taarifa iliyotufikia hivi punde na imetolewa na Ben Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Wizara ya Fedha na Mipango nchini Tanzania. Hii ni Mwanza Digital.